Sehemu iliyopita tuliishia hapa. Hii ni siku nyingine tena, mambo yanazidi kuwa pambe tu kwa hawa Tom na Esther. Ahadi nzuri za mapenzi zilitawala kati yao. Kila mtu alifurahi sana nafasi ya mwingine. Na hatimaye Tom huyu anamwonyesha pete Esther, anamuuliza, "Will you marry me?" Wakati Esther anashangaa, mara mama anamuita kule juu. Kumbe ule mchongo mama alikuwa anaujua pia. Basi Esther akasema tu, "Yes I do." Amekubali rasmi huyu mwamba awe mchumba wake. Esther ndiyo huyu huku sasa na shoga yake Priska huyu. Anamuonyesha mambo yalivyo tu, na kweli pale bahati haizuiliki kwa mwenye naye. Shani naye yupo huku anaambiwa kuhusu harusi ya mdogo wake Esther. Anasema siwezi kushiriki kwa namna yoyote ile. I see, kweli chuki hapa imekuwa kubwa. Rafiki yao huyu anasema acha chuki, chuki hazisaidii chochote. Lakini Shani anamwambia hata kwa dawa siwezi kushiriki harusi yake. Huyu hapa Esther anaamka asubuhi, hajajiangalia usoni, anaenda moja kwa moja mpaka bafuni ili ajiandae kwa ajili ya shughuli za kila siku. Aisee, kuangalia tu kwenye kioo hapa anakutana na malengelenge haya usoni. Basi unaambiwa alipiga kelele sana pale, haamini ni nini hiki anakiona. Anakimbia kwa mama huku anamwambia mama, angalia uso wangu. Mama anauliza umefanya nini tena mwanangu? Anasema nimejikuta tu nipo hivi mama. Aisee, hapa kuna uwezekano Shani ameshafanya yake. Hachelewi yule. Rafiki yake Priska alikuja kumuona hapa, naye haamini imekuwaje hapo. Anampa matumaini tu huyu Esther, anasema utakuwa sawa. Esther anasema najua huyu ni dada yangu tu Shani. Priska anasema inawezekanaje lakini dada yako akufanyie mambo kama haya? Basi hata Esther anasema sikutarajia kama haya anaweza kuyafanya kwa mimi mdogo wake. Wanaulizana tu pia bwana Tom atayapokeaje lile baada ya uso wa binti kuharibika kiasi kile. Hawa huku mashoga wawili, huyu Shani na rafiki yake. Shani huku anakataa sana kwa huyu rafiki yake, anasema lile sijafanya mimi. Kwa kweli nilikuwa nina wivu mkubwa sana, lakini siwezi kufikia hatua ile. Shani kuna namna akiwa kwa watu anaruka mbali sana kwamba jambo lile hahusiki nalo, na hofu yake nyumbani wote watahisi ni yeye tu. Tom kapata zile habari kaja mbio mbio sana huku. Anamkuta mama pale, anauliza Esther yuko wapi? Mama akampa ni maelekezo tu kwamba aingie ndani mle atakutana naye. Tom kaenda kugonga mlango lakini Esther amegoma kufungua. Tom ilibidi arudi kwa mama hapa, akaanza kuongea naye na kumuuliza kwamba kwa nini Esther hataki kunifungulia mlango. Mama akasema niachie mimi nitaliweka sawa. Zaidi Tom akasisitiza kwa mama kwamba mimi nipo bega kwa bega na Esther kwa namna yoyote ile atakayonihitaji. Basi mama akasema nitakwambia uje kumuona akiwa tayari kuonana na wewe. Ndio huyo mama Esther ilibidi aongee naye hapa. Zaidi anampa imani kwamba asiogope na kujiona mnyonge kwa sababu ya hali yake ile ambayo imemkuta, na anatakiwa akubali kuonana na huyu Tom. Esther hofu yake ilikuwa kwamba ataonekana mzee ama mbaya kulingana na kile ambacho kimempata usoni. Majanga tu juu ya majanga. Ni siku nyingine hii mama Esther anamkuta binti yake kaanguka hapa. Matatizo ya Esther yatamuondoa sasa huyu. Basi simu zikapigwa haraka na hatimaye ndio hawa huku hospitali. Tom pia yupo hapa na mama akisubiri majibu, na dokta anakuja kusema kwamba binti yao ana kansa. We, mama akachanganyikiwa pale, anauliza mambo ya kansa yameanza lini tena? Mbona mtu alikuwa mzima tu tangu utoto? Unaambiwa pale ni vilio tu hospitali. Ndio hawa hapa. Basi mama anasisitiza tu, Mungu hawezi kuacha haya ya kuondoe mwanangu, utakuwa sawa. Tom naye alitumia nafasi ile kumhakikishia kwamba mpaka atakapopona atakuwa naye, hawezi kumwacha. Mama ilibidi aje akae na mtoto wake Shani. Anasema naomba useme ukweli kama umefanya haya na kwa nini unafanya hivyo kwa mdogo wako? Anateseka kiasi hichi, wewe furaha gani unaipata? Shani anasema mama, mimi sijafanya haya, ninawezaje kufanya haya kwa mdogo wangu Esther? Mama hakutaka kumpa nafasi, anasema ni wewe umefanya, hata hiyo kansa itakuwa ni ya uongo. Shani hana usemi zaidi ya kulia tu pale. Maswali ni mengi na tunaweza kujiuliza tu, je, kweli Shani kamfanyia hivi mdogo wake na anawezaje kufanya yote haya? Priska naye alikuja tena huku kumkumbusha Esther kwamba nilikwambia mambo kama yale usiyaseme kwa dada yako. Mtu ana wivu na wewe unamwambia lazima tu yatakukuta haya. Sasa imekuwa familia ya kufarijiana tu na huzuni muda wote. Mama na Tom wanazidi kupambana kila namna ili waweze kufanikisha Esther apone. Tom alikuja kumwona Esther. Esther hataki uso wake uonekane. Kila muda yupo ndani na Tom kaja hapo anajificha bado. Maisha yamekuwa magumu sana kwa bibie hapa. Siku nyingine hii mama anakuja haraka anamwamsha huyu Esther. Anasema simu yako umeweka wapi wewe? Anasema simu ndiyo simu. Anauliza kuna nini kwani? Mama anasema Tom amekimbizwa hospitali muda huu. Pale imekuwa fujo, kila mtu kachanganyikiwa. Habari ni kwamba bana Tom amepata naye ajali mbaya sana. Basi mama akamwagiza Esther awahi kumuona huko na akamtajia jina la hospitali alikolazwa. Esther anafika haraka huku anakuta mwamba kafungwa bandeji usoni.
Tom anasimulia pale kwamba nimeumia sana sehemu ya uso na tunavyoongea hivi madaktari wamesema kwamba siwezi kuona tena. Esther aliumia sana, anasema kwa nini Mungu anatupa mitihani hii kila siku? Kwa nini sisi tu jamani? Maisha mapya yameanza. Huyu Tom hapa haoni na Esther naye ndio huyo, uso umeharibika mno. Esther anampeleka Tom kwenye kinanda hapa. Ule ulikuwa ni mtindo mpya wa maisha yake baada ya hali ile kumkuta tena. Basi pale Tom anapiga mistari hatari hiyo. Mapenzi yao hayajazuiwa na chochote, bali yamezidi kuwa imara zaidi na zaidi. Matembezi hapa na pale, na huku pia mambo ya kuenjoy ni maradufu kwa sasa. Wapenzi hawa Tom na Esther, mambo yamekuwa ni shangwe tu. Hawa huku kamati ya roho mbaya sasa hii. Leo tena wanashangazwa na namna ambavyo mapenzi ya wawili wale yamezidi kuwa imara. Licha ya mambo mabaya ambayo wamekuwa wakitaka yawapate, lakini hakuna kilichowazuia hawa kupendana. Shoga yake anamshauri sasa aombe msamaha tu, maana yule atabaki kuwa dada yake na ndugu, wala hawezi kuwazuia. Anasema pia kumbuka yule dada yako hospitali walisema ugonjwa wake unaweza kumuondoa muda wowote, kwa hiyo ndugu yako ukimpoteza huna tena mwingine. Kwa hiyo tumia nafasi hii kuomba msamaha. Huku nyumbani hawa hapa wapo bado vizuri. Tom anaambiwa tu anaandaliwa chakula. Wakati anatoka pale mara akadondoka tena bibie. Tom aliamka haraka na kwenda kumbeba ili amkimbize hospitali. Kuna jambo alipo sawa hapa. Kumbe Tom anaona bwana. Ndio hawa hapo hospitali. Esther anauliza, kumbe unaona na ulisema uongo kwamba hauoni? Tom anasema ndio naona. Basi anampa mkasa ilikuwaje mpaka akasema haoni. Wakati ule Esther hataki Tom amuone uso wake na akasema hataki kabisa kuolewa naye kwa sababu ameharibika uso. Basi Tom aliona atumie mbinu ile kwamba amepata ajali na macho hayaoni ili Esther ajiamini mbele yake na kwamba Tom hawezi kumuona uso wake, lakini lengo lilikuwa asimpoteze tu yule bibie. Wakati wapo pale anakuja shoga yake Priska yule, anaanza tu kuomba msamaha. Anauliza shida nini, kwani kuna kitu umenikosea? Basi Priska anasema mimi ndo nimekufanyia haya yote. Kila mtu haamini pale, kwani siku zote walihisi ni Shani yule ndo amefanya yale. Basi akasimulia mkasa siku aliyoweka hizo dawa kumharibu uso kwenye mafuta bibi Esther. Aisee, mambo mazito hapa. Wakati anamaliza tu kusema yale, hali ya Esther ilibadilika, akazidiwa ghafla. Tom alienda kumuita dokta haraka. Baadaye majibu yanakuja, dokta anasema Esther hatunaye tena. Kilio kikatawala pale, kila mtu haamini yale. Jamaa Tom alilia sana, na siku ya msiba ni hii, anakumbuka ahadi na nguvu alizotumia kuwekeza kwa bibie, lakini leo eti hayupo. Mapenzi na mapambano dhidi ya chuki nayo yamekuwa bure. Kweli maumivu yake hayaelezeki kwa urahisi. Mwisho wa siku Priska naye ilibidi achukuliwe na vyombo vya dola, na huku mama anamshukuru sana Tom kwa mchango wake na kumpa furaha binti yake kwa nyakati zote na matatizo aliyopambana naye. Na hapo ndio mwisho wa chuma chetu hiki. Subscribe kwa movie nyingi kali zaidi.